Karibu kwa taarifa kamili, mtazamaji. Licha ya serikali kutangaza kuwa imeanzisha uchunguzi juu ya mauaji ya wanajeshi wake nchini Somalia, hali ya switafahamu inazidi kugonga vichwa vya habari, huku kukiwa na madai ya serikali kuficha idadi kamili ya wale ambao waliuawa katika shambulizi hilo Al-Shabaab ambalo linatajwa kuwa la tatu na kubwa zaidi dhidi ya wanajeshi wa Umoja wa Afrika nchini Somalia. Kuna hofu sasa kambi nzima ipo chini ya himaya ya Al-Shabaab, huku wanajeshi wengine wa Kenya walioponea wakiwa mateka wa Al-Shabaab. Mwanahabari wetu mpekuzi Mohammed Ali ambaye ametoka likizoni anatupa taswira kamili ya matukio hayo.
Mwaka wa 2010, wakati ambapo KDF iliingia kwa mara ya kwanza nchini Somalia, nilikuwepo kuangazia safari ya kutafuta suluhu na haki ndani ya ngome za Al-Shabaab. Vikosi vikuu vya angani na ardhini vilitua na kuzama vizima vizima nchini Somalia kupitia mipaka ya Kiunga na Liboi, huku vikifanya mashambulizi kemkem chini ya kauli mbiu Operation Linda Nchi. Miaka 6 baada ya kutoa ushindi katika ngome kuu za Doble, Kokani, Kismayu na kuwafurusha Al-Shabaab, jeshi la Kenya lilipata pigo kubwa zaidi kuwahi kutokea baada ya kuuawa kwa wanajeshi wake, kutoweka kwa wengine na wengine zaidi kutekwa nyara na wana Al-Shabaab. Baada ya mashambulizi hayo, duru zinatuarifu kuwa ilikuwa vigumu kwa KDF kuwashambulia na kuwaokoa Wakenya zaidi, kwani ndege zao za kivita hazingeweza kufanya mashambulizi kwa kupaa kwa karibu kwa sababu hazikuwa na vifaa vya kuzuia makombora. Taarifa iliyotolewa na kundi hilo imesema kuwa katika shambulizi hilo wapiganaji wake waliteka magari kadhaa ya kijeshi na wanajeshi kadhaa wa Kenya ambao hadi sasa wanazuiliwa na kundi hilo. Mtandao na redio ya Al-Shabaab Andalus imedai kwamba jumla ya wanajeshi 12 wa Kenya wameshikwa mateka na kundi hilo na hata kutoa sauti zao ambazo KTN imepata nakala zake. Hata hivyo, hatujathibitisha iwapo sauti zifuatazo ni za wanajeshi wa KDF.
I'm from central part of Kenya. I'm aged 30. I have worked in the service for 7 years. I've been working here in Somalia for 2 weeks now, whereby on 15 January 2016, camp was raided by the Al-Shabaab. The attack happened at around 5 in the morning, whereby we were overpowered by the Al-Shabaab.
So I'm part of the Kenya Defence Forces personnel serving in Somalia at a place called Elade in Gedo region. Some of my colleagues were killed and some of us have been taken hostage by Al-Shabaab. We are in their custody as prisoners of war. I'm appealing to the government of Kenya and the African Union to facilitate our release peacefully from Al-Shabaab so that we can go on with our daily lives.
Huenda wakatumia hawa kama kikomboleo, ransom, wakasema hivi kwamba wafungwa wale ambao wameshikwa na nchi nyingine kama vile Kenya na nchi kama hiyo Uganda na nini, ambao watuhumiwa ambao ni watu ambao ni washirika wa Al-Shabaab, kwamba waachiliwe ili na wao waweze kuachiliwa, ili kubadilishana wafungwa. Wanaweza kufanya hivyo. Lakini kama unavyoelewa mpaka sasa hivi hatuna habari za uhakika ni wangapi ambao wako mikononi mwao walio hai. Katika siku za nyuma wameweza kuwaachilia watu wakiwa hai, na mara nyingi itategemea sio Kenya peke yake kuingilia kati kwa nchi za magharibi kujaribu kuisaidia Kenya katika kuwakomboa hao wanajeshi ambao ni mateka kwa sasa.
Kundi hilo la kigaidi, kando na kukiri kutekeleza mashambulizi hayo, limedai kuwa limewaua wanajeshi wengi wa Kenya katika shambulizi hilo. Taarifa zinazokinzana na idara ya ulinzi ya Kenya iliyoamua kutotangaza hadharani idadi ya wanajeshi waliouawa kabla ya kuwafahamisha familia zao.
I'm talking from Mombasa. I can't precisely tell you 1, 2, 3, 20, 30, 40. I have said a very, very heavy casualty has been inflicted on the enemy. That's what I'm saying. And the enemy lost more than we did. But that statement will come from once the operation is fully completed.
Search, rescue, and recovery operations are ongoing as we are able to evacuate our soldiers from the operational areas. And once we inform the families, we will update you.
We will fight them deep in their hideouts. We will smoke them out of their caves, and we will follow them to the end in honor of every drop of blood of our fellow Kenyans.
Mashambulizi hayo yaliyofanyika El Ade, eneo la Gedo, takriban kilomita 60 kusini mwa mji mkuu wa eneo la Garbahare, yalionekana kupangwa kwa makini, huku duru zikituarifu kuwa Al-Shabaab huenda ilipata taarifa kuhusu hali ndani ya kambi ya KDF kutoka kwa waasi wanaounga mkono Al-Shabaab. Taarifa zinazojiri sasa zinasema kuwa majasusi wa jeshi la Kenya almaarufu Military Intelligence Unit wanadaiwa kupata taarifa hizo siku kadhaa. Inaarifiwa kwamba wapelelezi wa jeshi la Somalia walitoa habari za kuwepo mpango wa uvamizi wa Al-Shabaab. Duru zaidi zinatuarifu kuwa wengi wa wanajeshi waliouawa walikuwa wapya kwenye kambi hiyo. Waliwasili baada ya kuondoka kwa kikosi kilichokuwa na uzoefu zaidi. Kufikia leo, meza ya upekuzi ya KTN imefahamishwa kuwa wanajeshi 13 walionusurika mashambulizi hayo wamefika salama salimin mahala pasiri baada ya kutembea kwa siku kadhaa wakisubiri kuokolewa. Kwa sasa hali itasalia ile ile ya kupokea miili na manusura, huku familia zikizidi kuuliza masuala nyeti pasi na majibu. Mohammed Ali, KTN News, Nairobi.